Dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri. Tuwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu,
Wama lhayatu
Assalamu alaikum
akhera utapata.
dunya illa.
wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Naam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallam, bila shaka tupo salama na tunaendelea vizuri. Ni moja katika mambo mazuri ya msingi kumshukuru Allah tabaraka wa taala, moja katika mambo makubwa mema mazito sana ambayo tunapaswa kuweza kumshukuru Allah kwayo kila siku iendayo kwake. Tamam, kwa haraka kidogo twende katika darasa yetu, na leo ni tarehe 10 Jumada al-Awwal mwaka 1447 Hijria hiyo sawa na tarehe mosi, tarehe 1 mwezi Novemba 2025. Karibu sana katika darsa kwa siku hii ya leo, na leo insha Allahu tabaraka wa taala tutakwenda kujifunza somo katika kitabu cha fiqhi. Tutakwenda kujifunza fiqhi, kitabu hiki kinachoitwa Al-Mabadiul Fiqhiyya ala madhhab al-Imam Shafi'i radhiyallahu ta'ala anhu. Naam, naona inshallah na mimi nifanye utaratibu hapa kitabu changu kiweze kuonekana kwenye skrini yako. Bwana. Haya, ngoja tuweke mambo shwari hapa. Hakikisha ume subscribe account yetu Subscription. Umefanya subscription, subscribing, ume subscribe account yetu. Naam. Ndugu zangu katika imani, kitabu tulishawahi kukisoma hususan kwa wanafunzi wapya ambao wamejiunga na tahfidh kwa muhula wa pili, nikizungumzia kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 11. Leo hii tukiwa tunasoma, kuna watu ambao inawezekana walimiss. Kwa hiyo tunakwenda kurekodi hili somo na tunakwenda kulifundisha tena biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inahitaji umakini. Fungueni sehemu ya ukurasa wa 3. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Mabadi ya Fiqh katika madhhabi ya Imamu Shafi, na leo tutamaliza kitabu chote cha kwanza kwa uwezo wa Allah. Kwa hiyo tunakwenda kujifunza kitabu hiki, na kitabu kimeandikwa na Ustadh Umar Abdul Jabbari. Hiki ni kitabu cha juzuu ya kwanza. Inshallah nafikiri rihla nyingine inayofuata ama mwaka mwingine unaokuja inshallah tutakuja kuanza kusoma kitabu cha pili, ama tutaingia katika kitabu cha Bulughul Maram ama Riyadhus Salihin, whatever. Inshallah kuona namna gani tunaweza kumoderate hivi vitu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, bila shaka kila mmoja ameshafungua kitabu chake, na nipeni ruhusa sasa niweke vitu vyangu vizuri hapa.
ili tuweze kuanza darsa letu kwa siku hii leo. Bana, huu hapa ni mukaddima ambapo bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nuril huda amin hidayah wa ala alihi wa sahbihi nujumur rashad wa ba'd. Kwa hiyo huu ni mukaddima, na mukaddima huu zaidi unazungumzia fahadhihi durusul fiqhi ala madhhabi al-Imam Shafi'i takhayyartuha litalamidh al-madaris wal maahid al-islamiyya biindonesiya waja'altuha fi arba'ati ajza'in mura'iyan fiha gharaiz an-nabat. Hii sisi haituhusu sana. Kwa hiyo anasema ni kitabu ambacho cha fiqhi kilichoandikwa kutokana na msimamo wa madhhabu ya Imamu Shafi. Kuna watu ambao msimamo yao ni madhhabu ya Imam Shafi, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad bin Hanbali, si ndio eh? Misimamo ipo mingi mingi tu. Kwa hiyo hawa maimamu wanne, kitabu hiki kimetungwa kutokana na msimamo wa madhhabu ya Imamu Imamu Shafi'i, sio Maliki wala Hanbali wala Hanafi wala yeyote, ni Shafi'i rahimahullah ama radhiyallahu anhu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tutakwenda kukisoma kitabu hiki biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, na kitabu hiki kipo katika category nne, ipo juzuu nne tuseme. Juzuu ya kwanza, juzuu ya pili, juzuu ya tatu mpaka juzuu ya nne. Naam, inshallah. Naam, tunaanza kuanza hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabu chetu kinakwenda kwa mfumo wa maswali na majibu. Mal Islamu, anasema nini maana ya Uislamu? Huwa alladhi, kwa maana jibu lake, jib jawabu, huwa dinu alladhi, hii ni dini ambayo, ama hiyo ni dini ambayo, Uislamu ni dini ambayo ba'atha Allahu bihi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam lihidayati nnas wa saadatihim, ni dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa lengo la kuwaongoza watu sawa sawa na kuweza kuwasaidia, kwa maana wapate msaada wa kifikra, akili, ustaarabu na kadhalika. Kabla ya Uislamu watu walikuwa si wastaarabu. So baada ya Uislamu alhamdulillah, msaada umepatikana kwa uwezo wa Allah. Haya, kama arkanul Islam, nguzo ngapi za Uislamu? Arkanul Islam khamsa, nguzo za Uislamu ni tano. Al-awwal, ya kwanza, awwalu ni ya kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudilia ya kwamba hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa ni Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, na Muhammad ni Rasulullah. Athani, ya pili, iqamu salah, kuswali. Athalith, ya tatu, itau zaka, kutoa zaka. Arabiu, ya nne, saumu Ramadhani, kufunga mwezi wa Ramadhani. Alkhamis, ya tano, hajjul baiti lilmustati', kuenda kufanya ibada ya haji kwa yule mwenye uwezo wa kumudu gharama na kila kitu kutokana na hizo sababu za kusafiri na kadhalika. Mwenye uwezo anakwenda. Haya, ma maana ashhadu an la ilaha illa Allah? Ni nini maana ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah? Maana yake anasema jim jawabu, maanahu, maana yake ni a'taqidu anna Allaha wahidun la sharika lahu, ni kwamba naitakidi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni wa pekee, sawa, ni mmoja peke yake, la sharika lahu, hana mshirika yeye Allah, fi ibadatihi, hana ushirikiano ama hana mshirika katika ibada zake, wala fi mulkihi, wala katika mambo yake ya kifalme, hakuna anayemsaidia. Sawa sawa, hakuna mwenye kumsaidia. Wewe ndio kuna watu ambao yaabuduna ma'a Allahi ilahan akhar, kuna watu wanamwabudu pamoja na Allah Mungu mwingine, yani wanamwabudu Allah but the same time they believe in another thing. For example, napenda sana nitoe mfano huu ya kwamba unamkuta mtu anaswali swala tano, lakini yeye ana imani hirizi ndio inamsaidia. Kuna mtu anaswali swala tano, lakini unamkuta kwamba lazima aende akatambike kwa wazee wake, baraka azipate kutoka kwa wazee wake, na mtoa baraka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo pia ni aina ya ushirikina. Ma maana ashhadu anna Muhammadar Rasulullah? Nini maana ya kusema hivi hili neno ashhadu anna Muhammadar Rasulullah? Jim jawabu anasema maanahu a'taqidu anna sayyidina Muhammad Rasulullah li jami'il khalq, ni kwamba naitakidi ya kwamba sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallama ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vyote, wayajibu ta'atuhu, na inapaswa kumtii, fima amara wa tasdiquhu, kumtii kwa yale aliyoamrisha na kumsadikisha kwa yale ambayo ameyahabarisha, Wajtinabu ma naha anhu wa rahama wa rajama, na kuyakataa ama kujiweka mbali na yale ambayo ameyakemea na kuyakataza. Naam. Sin suali anasema ma maana iqami salah, ni nini maana ya hili neno iqami salah? Maanahu, maana yake fi'lu salawati alkhams, yani kile kitendo cha kuswali swala tano. Masalawatu alkhamsi, swala hizo tano ni zipi? Hiya subhu wadhuhuri wal asr wal maghrib wal isha. Kwa hiyo ni asubuhi, ya dhuhuri, alasiri, maghribi na isha. Hizo ndio swala tano za siku. Madha yalzimu qabla salah, nini kinafaa mambo gani ambayo yanatakiwa yafanywe kabla ya mtu kuweza kuswali? Anasema yalzamu qabla salati alwudhu, kinachotakiwa mtu aweze kukifanya kabla ya kuswali, kabla ya kuswali anatakiwa afanye nini? Atie, a make sure kwamba anaudhu, a make sure anaudhu. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi ambayo mswaliji anatakiwa aweze kuyafanya. Anasema kam furudhul wudhui, ni ngapi nguzo, ni ngapi faradhi za udhu, yani mambo ya lazima kuyafanya katika udhu. Anasema furudhul wudhui sita. Faradhi ama mambo ya lazima kuyafanya katika udhu ni sita. Ya kwanza nia, sawa eh? Ya pili ghaslul wajhi, kuosha uso. Ya tatu ghaslul yadaini ma'al mirfaqaini, kuosha mikono miwili mpaka kwenye vifundo. Ya nne mashu baadhi rasi, kufuta sehemu ya kichwa. Ya tano ghuslu arrajulaini arrijlaini ma'al ka'baini, kufuta ama kuosha, sio kufuta, kuosha miguu miwili mpaka kwenye kaaba mbili, yani kongo mbili. Asadisu, ya saba, amini ya sita, atartibu, kufanya mpangilio. Kwa hiyo kwenda pia kwa mpangilio ni miongoni mwa vitu vya lazima. Huwezi ukaanza mguu ukaja kichwa, lazima uanze kwa utaratibu mikono, alafu unakuja kwa utaratibu ulioanishwa. Kwa hivi ni vitu vya muhimu sana kuweza yani ukiacha hii maanake udhu wako wewe haukamiliki. Naam. Maniyatul wudhui ni nini? Nia ya udhu? Anasema hiya nawaitu raf'a alhadathi alasghar. Sasa hapo waga napenda nitoe maelezo napokuwa nafundisha, kwa sababu nyinyi pia mtakuja kuwafundisha wengine. Katika sunna ya Uislamu ama katika Uislamu hakuna sehemu ambayo imepokelewa ya kwamba mtu akitaka kutia udhu lazima atie nia, kwamba nawaitu, yani kabla ya kutia udhu lazima atie nia hiyo kwa kusema maneno. Hapana, nia ambayo ruida, ambayo imepokelewa na ya sawasawa ni ile mja akiwa ameiweka kutoka moyoni mwake. An-niyatu mahalluha alqalb, nia mahali pake ni moyoni, haina haja ya kutamka. As long as you wish to do something then it is your niya. You don't have to pronounce nawait. Kama leo nataka kwenda Dar es Salaam, unataka kwenda Tanzania, unataka kwenda wapi, utie nia kwamba nawaitu adhhabu ila Dar es Salaam li af'al kadha wa kadha. La, laysa hakadha. Kwa hiyo hakuna haja ya kuweza kutamka haya maneno haya. Kwa hiyo nawaitu raf'ul hadath, lakini nawafundisha kwa ajili tu ya kutaka kujua maana yake, ila hakuna haja ya kuyanuiza haya maneno. Sawa? Kwa hiyo nawaitu raf'ul hadath al-asghar, ninanuia kuondosha hadathi ndogo. Na mal hadathu al-asghar ni ipi hiyo hadathi ndogo? Huwa kullu ma yubtilu al-wudhu'a, ni kila kitu ambacho kinabatilisha wudhu, yani kuharibu wudhu. Mfano, malladhi yubtilu al-wudhu, ndo akaja kusema ni vitu gani ambavyo vinaharibu wudhu. Alladhi yubtilu al-wudhu'a khamsa, vinavyoharibu wudhu ni vitu vitano. Al-awwal, cha kwanza, khuruju shay'in min ahadi sabilaini, kutokwa na kitu moja katika sehemu mbili za haja. Athani, ya pili, zawalul aqli, kutokwa na akili. Athalithu, ya tatu, annaumu, kulala. Arabiu, ya nne, lamsul mar'ati al-ajnabiyya, ajnabiyya, kumgusa mwanamke ambaye waweza kumuoa, ajnabiyya. Alkhamisu, ya tano, lamsul qubuli au dubur, kugusa tupu, qubul, maana kugusa nini, asema tupu ndogo ama kubwa, bibatinil kafi, kwa kutumia kiganja chako ama tumbo lako la kiganja. Sawa eh? Yeah. Mal mar'ati al-ajnabiyya, ni nani huyo? Sawa eh? Ni nani huyo mar'ati al-ajnabiyya? Sawa sawa eh? Ni nani huyo mar'ati al-ajnabiyya? Sawa eh? Anasema hiya allati, ni yule ambaye la yuhramu nikahuha. Sawa eh? Mwanamke ajnabiyya Ni yule ambaye hakatazwi ama aharamishiwi kuolewa kwake ama uharamishiwe, hujakatazwa kumuoa. Sawa eh? La yuhramu, ambaye akatazwe nikahuha, kumuoa. Sawa sawa eh? Liajili, makatazo yao hayo yatokane na sababu ya nini? Nasabin, pengine kutokana na nasabu, sio nasabu yako wewe, au radhain, au kunyonya. Sawa sawa eh? Au musaharatin, au mafungamano yoyote. Mfano labda baba yako amemuoa mwanamke ambaye wewe yule mwanamke umenyonya, hufai pia kuweza kumuoa eh? Na kwa hiyo mafungamano au musaharatin, au mafungamano ya aina kama hayo. Madha yalzamu almutawaddi idha arada yusalli, ni kitu gani ambacho lazima kwa mwenye kutia udhu ya pale anapokuwa anataka kuweza kuswali, anapotaka kuswali, anasema yalzamuhu taharatu malabisihi, anatakiwa aweze kujitaharisha nini? Malabisihi, yataharishe nini? Kutaharisha mavazi yake, wa makanihi, na sehemu anayoswalia, minan najasati, kutokana na najisi, isiwepo najisi katika hizo sehemu, wasatru auratihi, na kuweza kustiri uchi wake, wastiqbali alqiblati, na kuweza kuelekea qibla, wa maarifatu dukhuli alwaqti, pia mwenye kuswali anatakiwa aweze kufanya nini? Ajue muda, nyakati za kuingia swala. Sio swala ya magharibi wewe unaiswali saa 10 eti kwa sababu jua limezama. I mean, kwa sababu hiyo siku kuna mawingu huoni jua, wewe basi unaswali tu. Lazima ujue muda gani wa magharibi, muda gani wa isha, muda gani wa dhuhuri na kadhalika. Naam. Man najasati, nini maana ya najasa? Hiyo najasati ni nini? Hiya damu walqaihu walqai'u walkhamru walkalbu walkhinziri walbaulu walghaiti warrauth. Sawa sawa. Anasema nini maana ya an-najasat? Najasati ni nini? Najisi ni nini? Anasema hiya damu, najisi ni damu, walqaihu na matapishi, walkhamru na tunasema walqai'u sawa sawa eh? Walkhamru walkalbu, si ndio eh? Walkhinzir walbaulu walghaitu warrauth. Sawa sawa. Anasema najisi ni damu, lakini pia qaihu usaha, walqai'u na matapishi, walkhamru na khamru yani ni pombe tunasema eh? Walkalbu na mbwa, walkhinzir na nguruwe, walbaulu na mkojo, walghaitu kinyesi, warauth arrauth tunaweza tukasema arrauth ni tusema kwamba ni kinyesi cha wanyama, sawa sawa eh? Kwa maana hapa baulu ni hii ya mwanadamu, mkojo, si ndio eh? Ghaitu kinyesi cha mwanadamu, warauthu na kinyesi cha wanyama. Tamam. Haya, mal aura, nini maana ya aura? Aura ni nini? Aura anasema kwa maana uchi ni auratu rajuli ma baina sirra warukba, uchi wa mwanaume ni baina ya nini? Ni baina ya kitovu chake mpaka magoti, sawa eh? Wa auratul mar'a jami'u badaniha, na uso wa mwanamke, na uchi wa mwanamke ni mwili wake wote, jami'u badaniha, mwili wake wote, illa alwajha walkaffaini, isipokuwa uso na vitengele vya mikono, sawa, ama viganja tuseme eh? Au viganja vya mikono. Kwa hiyo mwanamke anaweza akajistiri kote, lakini akaacha uso na viganja vya mikono, inaruhusiwa. Lakini baadhi ya wanachuoni wakaja kusema haifai, ili jambo lenye ikhtilafu kwamba ukamilifu wa stara ya mwanamke ni mwili wake wote, lakini wengine wakasema hapana, akionyesha uso wake na viganja vyake sawa, hamna neno. Haya, akionyesha vidole vyake vya miguu Yupo uchi, hayupo uchi? Kuna wengine anavaa sketi, wazee wa sketi, sketi, sketi. Kuna wengine anavaa sketi miguu yaonekana. Kuna mwingine anavaa abaya lina mchano. Kuna mwingine anavaa abaya kalifunga mkanda, mambo yanaonekana wazina. Allahu. Mata waktu subhi ni nini? Ni wakati gani wa sala ya subuhi? Anasema ama wakati gani ni wa asubuhi? Wakati wa asubuhi ni upi? Min tulu'i alfajri ila tulu'i shams, ni pale ambapo linapokuwa inapochomoza asubuhi mpaka inapokuwa linachomoza jua. Ni kuanza kuchomoza kwa alfajiri, sawa sawa, inapoonekana alfajiri mpaka linapoonekana nini? Jua. Haya, naenda polepole, naenda polepole. Mata waktu dhuhuri, ni upi wakati wa dhuhuri? Anasema min zawali shamsi, sawa eh? Min zawali shamsi ni pale ambapo ni kuanzia jua, sawa sawa. Min zawali shamsi ila an yazida dhillu kulli shay'in an mithlihi, sawa sawa eh? Kwa maana kwamba min zawali shams ni pale ambapo jua linapogeuka, ila an yazida, sawa sawa eh? Kutoka katika manake kati ya mbingu hadi kivuli, kulli shay'in an mithlihi, mpaka kikawa kila kitu kimeongezeka mara moja ya urefu wake. Mfano waona kivuli chako, yani wewe ukijitazama kivuli chako, yani wewe unatakiwa ufanane na kivuli chako. Huo ndio wakati wa salatu adhuhuri. Kwa min zawali shamsi ni pale ambapo linapokuwa linachomoza lile jua, huo ndio wakati wa dhuhuri. Ila an yazida, mpaka izidi kivuli cha kila kitu kutoka katika mfano wake kama ilivyo ama kama kilivyo. Kwa maana yake wewe ukijitazama na kivuli chako, ukikitazama unaona kimezidi namna fulani. Huo ndio wakati wa salatu dhuhuri. Nafikiri ukiwa unatazama saa 7 mchana, sawa eh? Ukiwa unatazama saa 7 mchana utaweza kuona kwamba kivuli chako na wewe kinakuwa kinafanana kwa ule urefu wake, sawa sawa. Mata waktu al-asri, wakati gani wa alasiri? Min khuruji wakti dhuhuri ila ghurubi shamsi, sawa eh? Ni kutoka wakati wa dhuhuri mpaka kuweza kuzama kwa jua. Nimeeleweka hapo? Naam. Haya. Kwa hiyo na hizi nyakati ndugu zangu, nafikiri hichi kitabu hichi chenyewe kinazungumzia specifically wakati gani wa dhuhuri wanaingia, lakini sasa hivi tuna app. Hii ilikuwa ni zamani. Hii ilikuwa ni zamani kwamba watu wanatumia mfumo huu kwamba kivuli kinapokuwa sawa sawa na wewe basi hiyo ndio ya dhuhuri. Lakini sasa hivi tuna app ambazo tunaweza tukazitumia ku locate time ya swala na tukajua muda gani ambao tunatakiwa tuweze kuswali. Mata wakati al-maghribi, wakati wa maghribi ni saa ngapi? Min ghurubi shamsi ila ghiyabi shafaqil ahmari. Sawa sawa eh? Wakati wa salatu adhuhuri, I mean anasemaje hapo, asri au magharibi? Mata wakati al-maghribi, ni wakati wa magharibi ni upi? Anasema wakati wa magharibi ni pale ambapo nini? Anasema min ghurubi shams, ni pale ambapo linapokuwa inazama jua, ila ghiyabi shafaqil ahmari, mpaka kuondoka kwa lile wingu jekundu lile. Sawa eh? Kwa hiyo inapozama jua mpaka lile wingu jekundu linaondoka. Sawa eh? Ghiyabu shafaqil ahmari, yani lile wingu lile jekundu liwe limeondoka, huo ndio wakati, anasema wakati wa magharibi. Kwa maana yake kuzama kwa jua mpaka wingu jekundu likawa limepotea. Mata wakati al-isha, wakati wa isha anasema min ghiyabi shafaqil ahmari ya nini? Zungumza vizuri sikusikii.
Dhuhuri, maghribi, dhuhur au asri, min khuruji wakati dhuhuri ila ghurubi shams. Kwa hiyo ni kutoka ule wakati wa dhuhuri mpaka ghurubi shams, mpaka jua linapokuwa linazama. Sawa? Huo ndio wakati wa al-asr. Mata wakati al-maghribi, wakati wa maghribi ni upi? Min ghurubi shams ila ghiyabi shafaq al-ahmar, ni pale ambapo linapo zama jua mpaka nini? Kuondoka kwa wingu jekundu. Haya, wakati wa isha ni upi? Min ghiyabi shafaq al-ahmar ila tulu'i al-fajr, ni pale kuanzia jua lile wingu jekundu linapokuwa limeisha mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Ndio inakuwa tusema kwamba isha imeisha. Naeleweka eh? Lakini sasa hivi sasa usitumie mfumo huu. Sasa hivi hali za hewa zinabadilika, tumia saa. Tumia saa. Yaani sasa hivi hatupo katika huu mfumo huu. Sasa hivi tupo katika mfumo wa saa. Kwamba bwana, magharibi inaingia saa ngapi? Saa 12:30. Ama magharibi inaingia saa ngapi? Saa 12 kamili. Ama kwa nchi yangu niliyopo, kwa sababu kuna sehemu zingine min ghiyabi shafaqi al-ahmar ila tulu'i al-fajr. I mean min ghurubi, mfano wakati wa magharibi, min ghurubi shamsi, jua linapozama, kuna muda, mfano sisi huku South Africa, sawa, kuna muda tunaswali magharibi bado jua lipo. Naeleweka vizuri eh? Yaani saa 1:30 mpaka saa 1 ndio unakuta jua ndio inaanza, ile shafaqil ahmar ndio inaanza kuondoka. Lakini magharibi hapo tayari imeshaswaliwa kitambo sana. Unaeleweka vizuri eh? Kwa hiyo sasa hivi tutumie nini? Mfumo wa saa. Naam. Min ghiyabi shafaqil ahmar. Okay, madha yafalu man waqafa liyusalli? Nini anatakiwa afanye yule mwenye kusimama kwa ajili ya kuswali? Anasema yuadhin thumma yuqim, anaadhini kisha anafanya nini? Anaqimu, analeta ile nidau qiyamu salah, ile Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah. Kwa hiyo mal adhana, nini maana adhana? Adhana ni hiyo hapo, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka mwisho. Haya, maana yake Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia ya kwamba hakuna mwenye haki ya kuabudiwa kwa usawa zaidi isipokuwa ni Allah. Ashhadu anna Muhammadan, ashhadu an la ilaha illa Allah. Naam. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Utarudia tena hivyo, hayya ala salah, njoeni kwenye swala, njoeni kwenye swala. Hayya ala, neno hayya ni njoeni, kwa maana njoeni, sawa eh? Hayya ala salah, sawa eh? Njoeni katika swala. Hayya ala salah. Hayya ala alfalah, njoeni katika kufaulu, njoeni katika kufaulu. Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah. Mal iqama, nini maana ya iqama? Sema Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadar rasulullah hayya ala salah hayya ala alfalah qad qamatis salati qad qamatis salah. Hapa nitatafsiri neno qad qamat. Qad qamatis salah, hakika sala imesimama. Qad qamatis salah, hakika sala imefanya nini? Imesimama. Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah. Haya, kama arkanu salah, ni zipi nguzo za sala? Nasema arkanu salati 14, nguzo za sala sema ni 14. Sawa eh? 14, 14. Kujionea ndugu zangu wa Burundi, 14. Al-awwal, ya kwanza, qiyamu lilqadir, kusimama kwenye hiyo sala kwa yule mwenye uwezo. Kwa hiyo kama huna uwezo, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah hamlazimishi ama hailazimishi nafsi isipokuwa kwa uwezo wake. Haya, athani ya pili ya nia. Nia, mtu awe na nia ya kuswali. Bwana, mimi naswali swala hii ya dhuhuri. Sio kawa unaenda tunasimama tu kwenye mswala hujui swala gani unaswali. Uwe na nia ya kuswali. Athalith ya takbiratul ihram, kutoa ile takbiratul ihram, Allahu akbar. Arabiu, ya nne, qiraatul Fatiha, kusoma suratul Fatiha.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alkhamis ya nne, ya tano arrukui, kurukuu. Ya sita al-i'tidalu, kusimama baada ya kurukuu, ile inaitwa i'tidal. Unaweza kuuliza swali hapa, inaitwaje kwa Kiarabu pale mtu anaposimama katika rukuu, kutoka katika rukuu? Haya, asabi ya saba anasema asujudi, kwenda kusujudu, prostration, Prostration. Na sujida, sijda. Haya, ya nane anasema aljulusu baina sajidataini, kukaa kati ya sijida mbili. Ya tisa anasema tamaanina fil kulli, kuwa na utulivu, kufanya taratibu kila mahali. Alashiru, Allah. Alashiru ya kumi, ajulusu litashahudi alakhir, kukaa kwa ajili ya tashahudi ya akhiri, ile tashahudi ya mwisho. Ila tahiyatu almubarakatu salawatu tayyibatu lillahi, assalamu alayka ayuha nabiyyu rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillah. And then ahadi ashara at-tashahhud al-akhir, kutoa ile tashahudi ya mwisho. Kwa hiyo hapa katika hii aljulusu alitashahudi al-akhir, kukaa kwa ajili ya tashahudi, ndio unasoma hiyo, alafu ashara tashahudi al-akhir unatoa ile shahada yenyewe sasa. Atahiyatu barakatu salawatu tayyibatu lillahi, assalamu alayka ayuha nabiyyu rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Naam. As-salatu athani ashara ya 11, amini ya 12, as-salatu ala nabii fi tashahhud al-akhir, kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ile tashahudi ya mwisho. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Haya, nguzo nyingine ya 13 anasema assalam, kutoa salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Lakini sometimes unaweza ukatoa salamu moja kwenda pande zote mbili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ukamaliza hivyo eh? Au assalamu alaikum wa rahmatullah, ukamaliza pande zote mbili. Lakini sunna zaidi ni ile assalamu alaikum wa rahmatullah yaminan, upande wa kulia, assalamu alaikum wa rahmatullah. Au namna nyingine waweza kutoa salamu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, upande wa kulia, assalamu alaikum wa rahmatullah, upande wa kushoto. Arabiu 14, at-tartibu. Arabiu ashara 14, at-tartibu ni kutengeneza ule mpangilio, kwa maana kwenda na mpangilio. Dua pia uzisome kwa mpangilio yake, mipangilio. Sio uanze na tashahudi alafu uje Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam min adhabi al-qabr. No. Anza na tashahudi, njoo salatu ala nabii, alafu njoo umalizie, tunaita ni addu'a ba'da du'a al-ibrahimiyya. Haya, madha taqra'u ba'da takbiratul ihram? Nini watakiwa usome baada ya kutoa ile takbiratul ihram? Yani ile ukishaanza kuswali tu Allahu akbar, watakiwa usome nini? Asema aqra, ninasoma dua al-iftitahu, ninasoma dua ya kufungua swala, wa huwa ambayo ni Allahu akbar kabira, si ndio eh? Allahu akbar kabira, kwa maana Allah ni mkubwa, kabiran, sawa eh? Kwa maana Allah, Allahu akbar, Allah ni mkubwa sana, Allah is greatest, mkubwa sana. Walhamdulillahi kathira, na shukrani nyingi ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa subhanallahi bukratan wa asila, na utakatifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, bukratan wa asila, asubuhi na kwa maana wakati wa asubuhi na wakati wa jioni. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardh, sawa sawa, nimeelekeza uso wangu kwa yule aliyeziumba mbingu na ardhi. Hanifan musliman wama ana minal mushrikin, sawa sawa, eh? Nikiwa ni mwongofu na ni Muislamu.
Sawa sawa. Wama ana minal mushrikin, na mimi sio miongoni, nikiwa mimi sio miongoni mwa washirikina. Inna salati, hakika ya sala yangu, wa nusuki, na ibada yangu, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na umauti wangu, na mauti yangu, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Allah Mola wa ulimwengu, la sharika lah, hana mshirika. Wa bidhalika umirtu, hivyo nimeamrishwa. Wa ana minal muslimin. Lakini hapa dua zipo nyingi. Kuna ile nyingine subhanallah, subhanalladhi, inaitwaje? Kuna dua hii na Allahu Akbar, bado inanitoka tena. Kuna dua ile nyingine nasema subhanalladhi, Allahu Akbar, yaitwaje ile? Subhanalladhi, Allahu Akbar, Allahu Akbar wajjahtu lillah. Kuna ile dua nyingine ile watu wa madhehebu ya Imam Hanafi wanapenda sana kuitumia, lakini pia imeruhusiwa hata watu wa Imam Shafi wanaweza kaitumia. Dua opening salah. Allah, imenitoka bwana, sikumbuki, nikikumbuka nitasomea. Subhanalladhi, nimesahau. Twende. Madha taqra'u ba'da du'a al-iftitah, nini unatakiwa usome baada ya kusoma hiyo dua al-iftitah? Anasema aqra'u al-Fatiha wa suratun min al-Qur'ani al-Karim thumma arka'. Ninasoma suratul Fatiha alafu na sura katika Qur'ani tukufu, thumma arka, kisha nina rukuu. Madha taqulu fi ruku'i, nini unatakiwa useme katika rukuu? Asema aqul, nasema subhana rabbiyal azim thalatha marratin thumma a'tadil. Subhana rabbiyal azim thalatha marratin, ninasema hilo neno subhana rabbiyal azim, ametukuka Mola aliyekuwa mkubwa. Thalatha marratin, mara tatu, kisha na ninanyanyuka, ninafanya i'tidali, yani ninanyanyuka. Madha taqulu fil i'tidal, nini watakiwa useme katika i'tidal? Aqulu, nasema samia Allahu liman hamidahu, anamsikia Allah. Anamsikia Allah tabaraka wa taala. Samia Allahu liman hamida, anamsikia Allah yule mwenye kumsifu. Rabbana lakal hamdu, sawa sawa eh? Rabbana lakal hamdu, Mola wetu tukufu ni wako, ama shukrani za kwako. Mil as-samawati wa mil ardhi, umeijaza mbingu na umeijaza ardhi. Wa mil ma shi'ta min shay'in ba'da, sawa sawa eh? Na ukajaza chochote kile ama vitu vingine baada ya hiyo mbingu na ardhi, ukajaza vitu vingine. Thumma asjudu, kisha nasujudu. Naam, kwa hiyo hiyo ndiyo dua unapokuwa umesimama katika i'tidal. Hata pia kusema rabbana lakal hamdu inatosha bila kuendelea mil as-samawati wa mil ardhi, imepokelewa pia, inaweza ukasoma hivyo rabbana lakal hamd. Naam. Madha taqulu fi sujudi, nini unatakiwa useme ukiwa katika sijda? Aqulu subhana rabbiyal a'la thalatha, ninasema ametukuka ama utakatifu ni wa aliyekuwa juu. Thalathan, unasema mara tatu. Thumma ajlis qalilan, kisha ninakaa kidogo. Thumma asjudu, kisha ninasujudu. Madha taqulu fil julusi baina sajdataini, nini sasa unasema unapokuwa umekaa ile julusi baina sajdataini? Aqulu, ninasema rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni. Sawa sawa eh? Ninasema rabbi ighfirli, ewe Allah tabaraka wa taala, ewe Allah tabaraka wa taala, ighfirli, nisamehe mimi. Sawa sawa eh? Warhamni, na unihurumie. Wajbirni, na unijalie mema mimi. Sawa sawa eh? Warfa'ni, na uninyanyue daraja. Sawa eh? Warzuqni, sawa sawa, na uniruzuku mimi. Waafini, na unipe afya. Waaf anni, na uniondolee madhambi, kwa maana uniswamehe. Haya, Madha taqulu fil julusi litashahudi al-akhiri, nini unasema unapokuwa umekaa sasa kwa ajili ya tashahudi ya mwisho? Anasema aqra'u tashahudi wa huwa, ninasoma tashahudi yenyewe, attahiyatu albarakatu salawatu at-tayyibatu lillahi, assalamu alayka ayuha nabiy wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Attahiyatu almubarakatu, sawa sawa eh? Ninasema haya maneno attahiyatu almubarakatu salawatu tayyibatu lillahi, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka mwisho. Sawa sawa eh? Kwa hiyo unatakiwa uweze kusoma hayo maneno. Tafsiri yake ni nini? Attahiyatu salamu amin, attahiyatu salamu, almubarakatu na baraka, as-salawatu at-tayyibatu. Sawa sawa eh? Kwa maana kwamba attahiyatu maamkizi. Sawa sawa eh? Attahiyatu maamkizi, mubarakati yenye baraka, as-salawatu sala, at-tayyibatu iliyokuwa njema. Sawa sawa eh? Lillahi, lillahi ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alayka, salamu iwe juu yako, amani iwe juu yako, ayuha nabiyyu rahmatullahi wa barakatuhu, ewe nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa, wa rahmatullahi wa barakatuhu, na rehma za Allah na baraka za Allah ziwe juu yako. Assalamu alaina, sawa sawa, amani pia iwe juu yetu, wa ala ibadillahi salihina, na juu ya waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala waliokuwa wema. Sawa sawa, na juu ya waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudilia ya kwamba mwenye haki ya kuabudiwa kisawasawa ni Allah. Wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, na nashuhudilia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Madha taqulu ba'da tashahudi fi al-akhir, nini unatakiwa usome ama useme pale unapokuwa umemaliza tashahudi ya mwisho ile? Asema usalli ala nabii, namsalia mtume sallallahu alayhi wasallam, fa aqulu allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin, ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ewe Allah, msalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana wetu mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ulivyofanya hivyo ulivyomsalia Ibrahim, Nabii Ibrahim na familia yake Nabii Ibrahim alayhi salam, na umbariki mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na familia yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ulivyombariki nabii wetu Ibrahim alayhi salam, wa ala ali sayyidina Ibrahim na familia yake, fil alamina innaka Hamidum Majid, hakika wewe ndiye mwenye kusifika na mwenye kufanya nini? Mwenye utakatifu wote. Fil alamina innaka Hamidum Majid, hakika wewe sawa sawa katika huu ulimwengu wote, hakika wewe ni msifiwa na mwenye utukufu. Aya, madha taqulu ba'da tashahudi wassalati ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nini wasema baada ya kumaliza tashahudi na sala kwa mtume sallallahu alayhi wasallam? Aqulu, nasema Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa min adhabin nari wa min fitnatil masihid dajjal. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu, antal muqaddim wa antal muakhir, la ilaha illa ant, faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Kwa anasema ukishamaliza hiyo salatu ala nabii unaweza waweza kusoma dua hiyo hapo, waweza kusoma dua hiyo ambayo yenyewe yasema aqulu allahumma inni, ewe Mola wangu, hakika yangu mimi, a'udhu bika, ninajikinga ama ninahitaji, ninajilinda mimi kutoka kwako, min adhabil qabri, na adhabu ninajilinda mimi kwako na adhabu ya kaburi, wa min adhabi nar, na adhabu ya moto, wa min fitnati almasihu dajjal, na fitna ya masihi dajjal. Allahumma ighfir li ma qaddamtu, ewe Allah subhanahu wa ta'ala nisamehe mimi yale ambayo niliyoyatanguliza katika madhambi. Sawa sawa, wama akhartu, na yale ambayo nina pengine nitayafanya ama nimeyachelewesha, huenda nitayafanya kesho, ya Allah nisamehe. Wama asrartu, na yale ambayo nimeyafanya kwa siri siri, wama a'lantu, na yale ambayo nimeyafanya kwa dhahir. Anta almuqaddimu wa anta almuakhiru, kwani kwa hakika yako wewe ndiye mwenye kutangulia. Sawa sawa, na wewe ndiye mwenye, kwa maana wewe ndiye mwenye kutanguliza kitu, na wewe ndiye, hapa tafsiri inaweza ikawa wewe ndiye mwenye kutangulia na wewe ndiye mwenye kuchelewa, kwa maana wewe ndiye wa kwanza na wewe ndiye wa mwisho. Anta almuqaddimu, wewe ndiye wa mwanzo, wa anta almuakhiru, na wewe ndiye wa mwisho. Wewe ndiye mwenye kutanguliza na wewe ndiye mwenye kuchelewesha. La ilaha illa anta, hakuna mwenye kuabudiwa isipokuwa wewe peke yako. Faghfirli ya rabbi, nisameh mimi, maghfiratan min indika, nisamehe mimi msamaha utokao kwako. Warhamni, na unirehemu unihurumie. Innaka antal ghafuru, kwa hakika yako wewe Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa kusamehe, arrahimu, ni mwenye huruma mwenye kurehemu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana, ewe Allah tabaraka wa taala tupe katika dunia hii kheri, kwa maana tupe mazuri katika dunia hii, wa fil akhirati hasana, na utupe mazuri ya akhira, ama utupe akhira yaliyokuwa mazuri. Waqina adhaban nar, na utukinge sisi na adhabu ya moto ya Rabbi. Naam. Kwa hiyo hiyo ndiyo dua baada ya tashahudi. Sawa sawa, eh? Naam, nimeikumbuka ile dua ile wakiwa wamefunga sala, mahanafi wengi wanapenda kutumia na hii pia inafaa. Subhanakallahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuk. Sawa jamani. Subhanakallahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo baada ya tashahudi unaweza ukasoma hiyo dua ambayo Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, min adhabi al-qabr, min adhabi an-nar, min fitnati al-masih ad-dajjal. Ya hivyo. Madha taqulu ba'da duai, nini unasema baada sasa ya hiyo dua? Anasema aqulu assalamu alaykum wa rahmatullah. Naelekea upande wa kulia yaminan, assalamu alaykum wa rahmatullah. Naelekea upande wa kushoto yasaran. Madha taqra'u fil i'tidali al-akhiri min salati as-subhi, nini unasoma kwenye i'tidali ya mwisho katika salatu as-subhi? Sawa eh? Haya, hapa kidogo nitoe maelezo. Katika salatu al-fajr subhi ama fajri, hakuna hadithi ambayo ni sahihi iliyopokelewa direct kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akinyanyua mikono yake direct, isipokuwa imepokelewa katika swala za sunna. Swala za sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma hii. Mfano swala ya sunna kama tarawehe, swala ya sunna kama za usiku zile, lakini sio swala ya faradhi kwamba alikuwa akileta hii, ingawa pia kuijua ni muhimu. Sawa eh? Haya, utasoma aqra'ul qunuta, unasoma kunuti, wa huwa kunuti yenyewe ni Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma atait wa qini sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk wa innahu la yadhillu man walayt wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alayta falakal hamdu ala ma qadayt astaghfiruka wa atubu ilayka wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma hdini fi man hadait, ewe Allah tabaraka wa taala, ninakuomba nini? Nakuomba hdini fi man hadait, ewe Mola wangu niongoze mimi pamoja na wale ulioongoza. Waafini fi man afait, sawa sawa eh?
Na unipe afya mimi pamoja na wale ambao uliowapa afya njema. Tawatawallani fi man tawallait, na unichunge mimi pamoja na wale ambao uliowachunga. Tamam. Watawallani fi man tawallait, watawallani fi man tawallait, na unichunge mimi pamoja na wale ambao uliwachunga. Wabarik li fima atait, na unibariki mimi kwa kile ambacho ulichonipa. Waqini sharra ma qadait, na unikinge mimi kutokana na shari ambayo ulioikadiria ya Rabbi. Fa innaka taqdi wala yuqdha alayka, hakika wewe sawa sawa, eh? Hakika wewe ewe Allah subhanahu wa ta'ala unaamua na hakuna wa kuweza kukuamulia. Sawa eh? Wa innahu la yadhillu man walait, na hakika kabisa hakuna ama hakuna wa innahu la yadhillu man walait, apotei ama hafedheheshwi yule ambaye uliyempa uwalii ama uliyempa ulinzi. Wala yaizu man adaita, sawa sawa eh? Na wala hatukuzi yule ambaye uliyempinga ama uliyempoteza. Tabarakta rabbana wa ta'alait, hakika yako wewe ya Rabbi umetukuka Mola wetu. Umetukuka Mola wetu. Falakal hamdu ala ma qadait, na sifa zote na shukurani zote ni zako wewe Allah subhanahu wa ta'ala, ala ma qadait, kwa yale ambayo umeyahukumu. Astaghfiruka wa atubu ilaik, na kutaka msamaha na ninatubu kwako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, na rehma amani pia zimshukie mtume wetu Muhammadi an-nabiyil ummi, sawa sawa ambaye huyu ni nabii al-ummi aliyekuwa hajui kusoma lakini ameweza. Wa ala alihi wa sahbihi wasallam, familia yake na masahaba zake wote, kwa maana watu wake wa nyumbani na masahaba zake wote. Tunakuomba ya Rabbi uweze kuwashushia amani na rehma zako. Na kuomba dua hii haimaanishi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ana madhambi ama tunamtamkia istighfar. Hapana, isipokuwa ni sehemu ya sisi kuonyesha heshima kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ma maana itai zaka? Nini maana itai zaka? Anasema maanahu, maana yake i'ta'u miqdarin min almali, ni kutoa sema i'ta'u miqdarin min almali, kutoa vile ambavyo kutoa sehemu maalum ya mali lilfuqarai wal masakin, kwa kuwapa mafakiri na maskini. Kwa hiyo ni kutoa sehemu maalum ya mali kwa ajili ya maskini na mafakiri. Nini tofauti kati ya maskini na fakiri? Maskini ni yule ambaye asema kwamba hajiwezi, yani kwa lolote, yani huyu hata kutembea hawezi, pengine hana baba, hana mama, hana nani, yani tuseme kwamba maisha yake hajiwezi yeye mwenyewe. Isipokuwa mafukara ni wale wanapata lakini kwa uchache. Naam. Kwa wengi wetu sisi ni mafukara, sio maskini. Alama tajibu zaka, ni nani anapaswa kupewa zaka? Sorry. Asema ala man tajibu zaka, ni akina nani kwao ni wajibu kuweza kutoa hiyo zaka? Ni akina nani ni lazima kutoa zaka? Ala tijari almuslimina wa aghniyaihim, ni kwa wafanyabiashara wa Kiislamu na wale wenye mali, kwa maana matajiri. Sawa sawa, Fi sanati marra, mara moja kwa mwaka. Sawa Lakini ukitoa zaidi ya hiyo sio mbaya. Ma maana saumu Ramadhan? Nini maana ya saumu Ramadhan? Anasema maanahu al-imtina'u anil akli, ni kujizuia kutokana na kula, washarbi, na kunywa, wa min tulu'i alfajri, kuanza linapoanzia chomoza jua, amini linapochomoza alfajiri, linapoonekana alfajiri, ila ghurubi shamsi, mpaka linapokuwa linazama jua.
Kujizuia kula na kunywa inapoanza alfajiri mpaka inapozama jua. Kujizuia kula na kunywa inapoanza alfajiri mpaka inapofanya nini jamani? Inapozama jua. Ma niyatu saumi ni nini maana ya ni nini nia, ni ipi nia ya saum? Sema hiya nawaitu saumu ghadin an adai shahri Ramadhan lillahi ta'ala. Jamani, haya mambo hayapo, hatuyapendelei sana. Mambo ya nia haya hayana maana sana. Wewe ushajua kesho unafunga Ramadhani, yalla, hakuna haja ya kuweza kutamka. Ingawa wengine watakaosikia ambao ni tofauti na misimamo yetu kidogo wataona hali namna gani vipi kwamba ushehe anafundisha kitu gani, lakini ndio uhalisia upo hivyo eh. Kwa hiyo hakuna haja ya kutia maneno haya nawaitu nawaitu. Kuna watu utakuta anatoka mtaa mmoja anaenda mtaa mwingine, au anampigia shekhe simu, shekhe ninuize bwana, sijapata mtu wa kuninuiza leo, kesho Ramadhani yangu haitokubalika. Shehe, nitumie basi hela bando hiyo bwana. Tumie kwenye laini gani? Tumie kwenye Vodacom bana, nkale kuku. Shehe anuiza pale nawaitu sauma ghadin an adai shahri Ramadhan. Na yeye akiitikia pale basi ndo anahisi mambo yamekwenda sawa. Hapana. Saumu yako inaweza kukubalika hata kama hujatia haya maneno kwa ujue tu uamke na nia ya kufunga. Kesho ni Ramadhani ya kwanza, basi ujue kwamba kesho mimi nanuia kufunga. Kesho ni Ramadhani ya tatu, ujue kabisa unaamka na swaumu. Yeah. Kama adadu rakaati tarawih, idadi ya rakaa za tarawih ni ngapi? Adaduha 20 rakaa, idadi zake ni rakaa 20. Lakini muda mwingine Mtume sallama alikuwa akifanya muda mwingi, Mtume sallama alikuwa akiswali rakaa ngapi? 9 pamoja na 3 za witr. Sawa eh? Ni ngapi? 8. 8 pamoja na rakaa 3 za witr. Kwa hiyo idadi yake ni rakaa 11. Haya, lakini hata hawa wanaosema rakaa 20 sawa, mna neno, sababu baadhi ya nyakati Mtume sallama alikuwa akionekana akiswali rakaa 11, muda mwingine akizidisha zaidi ya hizo, kwa sababu hiyo ni zinahesabika ni sala miongoni mwa sala za usiku. Haya, mata al-isha'u fi shahr Ramadhan? Mata waktu salati tarawih, wakati tarawih unaanza saa ngapi? Anasema baada ya isha'i, baada ya sala ya isha fi shahri Ramadhani, wakati wa Ramadhani. Kwa hiyo sio kasema unaswali sala ya isha katika mwezi huu alafu unakwenda kuswali, unaenda kuswali tarawih. Haya, hiyo maana ya salatu tarawih nia yake ni ipi? Tuiskip hiyo, haina maana. Mal idanu, idani nini maana ya idi mbili? Ni zipi hizo idi mbili? Huma idul fitri wa huwa awwalu yawmin min shahri shawwal wa idul adha wa huwa al-yawmul ashir min shahri dhilhijja. Hizo ni idi mbili. Idi mbili nini? Huma idul fitri ni idi ya ile ya kufuturu, yani idi ile ya baada ya Ramadhani, wa huwa awwalu yawm shahri min shahri Shawwal, na hiyo ni siku ya kwanza katika mwezi wa Shawwal, yani baada ya Ramadhani, ule mfunguo mosi twasema eh. Wa Idul Adha, na idi ya Adha, wa huwa al-yawm al-ashir min shahri Dhulhijja, na hiyo inakuwa ni mfunguo sita ile. Kiswahili wanasema mfunguo sita eh? Ya baada ya sikukuu ile ya kuchinja. Kwa hiyo ile siku ya kwanza, siku wa huwa al-yawm al-ashir min shahri, ni siku ile ya 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Maana ya salatu al-Eid al-Fitri nia yake ni ipi? Tuiskip, haina umuhimu sana. Maana ya salatu al-Eid al-Adha tuiskip. Ma maana hajj al-bait, ni ipi maana ya hajj al-baiti? Maana yake ni nini? Maanahu, maana yake adhihabu ila makkah li ziyarati al-Ka'bati al-musharrafa, ni kwenda Makka kwa ajili ya kwenda kufanya ziara ya Kaaba tukufu. Ala man yajibu alhaji, ni nani lazima kwake kwenda hija, kufanya ibada ya hija. Haya, asema Ala kulli muslimin ghaniyin qadirin ala safari ila makkati fil umra marratan. Ala kulli muslimin, ni kwa kila ama ni juu ya kila Muislamu, ghaniyin, ghaniyun, mwenye mali, mwenye uwezo, mwenye pesa, sawa, qadirin, mwenye uwezo, ala safari, ya uwezo wa kusafiri, ila Makka, kwenda Makka, fil umri marra, kwa umri lazima ni mara moja, ila ukifanya zaidi ya hapo unakuwa umefanya jambo muhimu. Kwa hiyo ukiona una pesa ndugu yangu, nenda Makka, nenda kahiji, ni moja katika nguzo za Uislamu. Haya, hapa anasema khatimatu fil adhkari alma'thura ma yuqalu ba'da al-adhana. Haya, inda ghusl kaffain, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inda al-madmadha, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika husni ibadatik, Allahumma rabba hadhihi. Haya, hebu tupitie hapa katika hizi ma yuqalu, hizi dua muhimu, khatimatu fil adhkari alma'thura, dua hizi muhimu sana eh? Hebu tuzipitie kidogo, tuzipitie tuweze kujua pia na maana yake. Ma yuqalu ba'da al-adhana, ni yapi ambayo yanapaswa kusemwa baada ya kumalizika adhana? Sawa eh? Yanatakiwa asemwe nini? Yanatakiwa usome dua gani baada ya adhana? Anasema Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati sayyidina Muhammadin al-wasilata wal-fadila wab'athuhu wa fadila wash-sharafa wad-darajati al-'aliyata ar-rafi'a wab'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta birahmatika ya arhamar rahimin. Anasema Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, ewe Mola mlezi wa mwito huu mkamilifu, wassalati alqaima, na sala iliyothibiti ama yenye kusimama, ati sayyidina, mpe bwana wetu Muhammad alwasilata walfadila, bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, umpe nini? Njia na fadhla, washarafa wadaraja, sawa sawa eh? Pia umpe utukufu, umpe na daraja alaliyata, daraja ya juu kabisa, arrafia, iliyotukuka. Wabaathuhu almaqama almahmudan alladhi wa'adtahu, na umnyanyue kwenye daraja tukufu ambayo uliomuahidi, birahmatika, kwa rehma zako, ya arhamar rahimina, ewe mwingi wa rehema, ewe mwingi wa rehema. Haya, anaendelea anasema Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi ddini wal akhirah, ewe Allah, ewe Mola wangu, inni, hakika yangu mimi, tamam, as'aluka al-afwa, ninakuomba msamaha, wal afiya, na nini? Msamaha na kheri, yani al-afwa, ninakuomba msamaha, wal afia, na afya, tunasema mambo ya kheri, fi dini, katika dini, wa dunia, na dunia, wal akhira, na akhira. Rabbi ighfirli wa liwalidayya, ewe Allah nisamehe mimi na wazazi wangu, warhamhuma, ewe Allah karimu, pia uwarehemu hao wazazi wangu, ya Rabbi, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi nikiwa mdogo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na umsalie Mtume Muhammad sallama na familia yake, kwa maana watu wake wa nyumbani na masahaba zake. Dhakara min dhikri alwudhu'i, dua za kuleta wakati wa udhu. Inda ghusl alkaffain, unapokuwa unaosha mikono miwili. A'udhu billahi minash shaitani rajim, na unasema hiyo, ninajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shaitani ambaye amelaaniwa. Bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ihfadh yadi min ma'asika kulliha, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, hifadhi mikono yangu kutokana na kukuasi wewe, kutokana na maasi yote yale ambayo nitakayokuasi wewe. Inda almadhmadha, wakati wa kusukutua, Mdomo. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika, ewe Allah nijalie mimi kinywa changu kikifanye kuwa ni chenye kukutaja na chenye kukushukuru. Inda al-istinshaq, wakati wa istinshaq, wakati wa kupandisha, tasema kupandisha maji puani, Ndio jamani, Wakati wa kupandisha maji puani, nasema Allahumma arhamni raihata amin arihni raihata aljanna, ewe Allah tabaraka wa taala, ninakuomba mimi uninusishe, sawa eh? Ama ewe Allah nijalie ninuse harufu ya pepo, nijalie mimi ninuse harufu ya pepo. Inda ghasli alwajhi, wakati wa kuosha uso asema Allahumma bayyidh wajhi, ewe Allah subhanahu wa ta'ala nijalie, amin, ewe Allah tabaraka wa taala ufanye huu uso wangu kuwa mweupe, yauma tabyadhu wujuhu, siku ambayo nyuso zitakuwa nyeupe, taswaddu wujuhi, na baadhi ya nyuso zingine zitakuwa nyeusi. Ndio kule kwenye aya ile inasema wujuhu yauma idhin nadhira, kwa maana nyuso zitakuwa zenye kumeremeta. Kwa hiyo unapokuwa unaosha uso ni vyema kuomba dua hiyo. Inda ghasli yadaini liyumna liyadi liyumna, wakati wa kuosha mkono wa kulia unasema Allahumma, ewe Allah, a'tini kitabi, nipe kitabu changu mimi, nijalie nikipate kitabu changu, biamini, kwa mkono wangu wa kulia, wahasibni hisaban yasira, na unipe hesabu iliyokuwa rahisi. Inda ghasli yadi lyusra, wakati wa kuosha mkono wa kulia, Allahumma la tu'tini kitabi, ewe Allah usinipe kitabu changu bishimali, kwa mkono wangu wa kushoto, wala min warai dhahri, wala nyuma ya mgongo wangu. Namba nyingine, inda mashi rasi, wakati wa kuosha kichwa, Allahumma harim sha'ri, ewe Allah haramisha nywele zangu, wa bashri, na mwili wangu, ala nar, kutokana na moto, manake weka mbali yani. Inda masil uthnaini, unapoosha masikio mawili, Allahumma ja'alni mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ewe Allah subhanahu wa ta'ala nijalie mimi niwe miongoni mwa mwenye kusikia maneno mazuri na kuweza kufanya yaliyokuwa mazuri. Namba 9 anasema inda ghasli rajulaini, kuosha miguu miwili, anasema Allahumma thabbit qadmi, ewe Allah ithibitishe miguu yangu hii ya Rabbi, ala sirati, katika njia, yauma tazallu fihi alaqdam, siku ambayo baadhi ya miguu itaporomoka itashindwa kupita katika ile njia. Wa ba'da alfaraghi yastaqbal alqibla rafi'an yadayhi ila as-samai thumma yaqul, baada ya kumaliza kutia udhu mtu ataelekea qibla na kunyanyua mikono yake huku anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, nashuhudia kwamba Allah ndiye, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah, la wahdahu, peke yake, la sharika la, hana mshirika. Wa ashhadu, na nashuhudia anna sayyidina, ya kwamba sayyidina Muhammadi abduhu wa rasuluhu, ni mja wake na mtume wake. Allahumma ja'alni minat tawabina, ewe Allah subhanahu wa ta'ala nijalie mimi niwe ni mwenye kutubia. Waj'alni minal mutatahhirina, na unijalie mimi niwe ni mwenye kukaa stay clean yani. Waj'alni min ibadika salihin, na unijalie kuwa ni miongoni mwa waja wako waliokuwa wema. Thumma yaqra suratu inna anzalnahu fi lailatul qadr, lakini hii sidhani kama ipokelewa hii, sina uhakika nayo kwamba kusoma lailatul inna anzalnahu fi lailatul qadr hii ni ziada tu, sijui. Haya, hebu twende hapa, bado kidogo eh. Haya, anasema thumma yaqulu subhana. Hebu tuishi hapa kwa leo, sababu hii yote ni ziada tu, haina haja. Kitabu chenyewe kimsingi tumemaliza, yale mambo ya muhimu yote tumeyamaliza. Kwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, naomba tuishie hapa insha Allah. Kama kuna mtu yoyote mwenye swali aulize, lakini kama hakuna insha Allah tuweze kutamatisha hapo. Kuna mtu yoyote mwenye swali? Kuna mtu yoyote mwenye swali? Haya, nawashukuru sana. Allah subhanahu wa ta'ala wabarik.
Ustadhi, mimi
Na muulize swali lako haraka kidogo.
haya tafsiri ya alkaifu walkaifu imenitoka.
Rudia. Ongeza sauti, zungumza karibu na device yako.
Ana nauliza tafsiri ya alkaifu walkaifu kwenye najasa
Oh, alqaihu. Ngoja niangalie tena hapo.
hizo mbili
Kwa turudi huko, turudi huko, turudi huko, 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 huko. Huko, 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 huko. Ni sehemu gani hiyo? Hebu nisomee tu kwanza Kiarabu chake.
kwenye najasati.
Hebu nisomee.
Soma basi ukhti. Allah.
Nikimbia.
Ah, sasa uliza kitu ambacho ukioni.
Nikikariri nataka kuuliza, lakini nitaka ukishamaliza inshallah ndio niulize.
Haya, hebu uliza tena, ni nini hicho?
Maana uliza
Ni nini alqaihu? Qaihu ni matapishi. Nini kingine?
Kaihu na alkaihu, nataka nijue tofauti zake.
Ngoja nitazame hapo kwa kitabu changu.
Ngoja niulize.
Ngoja ni scroll tena. Oh. Haya. Alqaihu anasema hiya damu, sawa eh? Yenyewe ni damu, kwa maana hiyo najasa ni damu. Walqaihu na usaha, walqaiu na matapishi. Kwa hiyo ya kwanza ni usaha, ya pili ni matapishi. Na mwingine,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
alaikum salam tullah. Naam.
Ustadhi, hiyo dua wasoma wapi? Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram Allahumma la mani lima atait, hiyo
Allah.
unasoma wapi?
Allahumma la mani lima ataita wala mu'ti lima ataita wala mu'ti lima mana'ta wala yanfa'u dhal jadd minka al jadd. Allahu la ilaha illa huwa al hayy. Hiyo ni dua ukishamaliza darsa, ukishamaliza sala.
Oh, kimaliza kabisa.
Ukishamaliza assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Kuna dua nyingi ambazo unaweza ukazileta kabla ya kuanza subhanallah. Unaanza Allahumma la mani lima ataita wala mu'ti lima mana'ta wala yanfa'u dhal jadd minka al jadd. Unasoma ayatul kursi, alafu unakuja kuleta Allahumma a'inni ala dhikrika shukrika wa husni ibadatik, alafu unakuja kuanza kusoma adhkari zako. Yani pale wewe ukitoka, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa ulinzi. Alafu unaongezea na kitu kingine, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hapo ukitoka wewe tamba kabisa, hakuna kukudhuru mpaka unarudi. Naam,
Okay, shukran.
hayakallah, hayakallah. Barakallahu fikum, na washukuru Allah subhanahu wa ta'ala wabarik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa ila liqa.